Wamama we, asante sana. Yetu ya Sud Kivu, ninasimama hapa na waza niko na wengine viongozi wakubwa wako hapa nyuma yangu na wengine wanakaa huku mbalimbali. Tutajibu kwa maswali ambayo honorable ametuswali. Kabla hatujajibu, tutoe shukrani zetu za dhati kwa rais wetu Felix Tshilombo kama vile Garant de la Nation ambaye alitukubalia leo sisi wazalendo tuko imara, tuko ngangari ndani ya barabara, mzalendo numero 1 wa hii nchi yetu ya Kongo. Mumpigie tena mikono Felix. Asante sana. Tutaenda kuambia ya kwamba mtatuhurumia sana sisi wazalendo. Yule ambaye anaweza kugairi kazi ambayo tumeshaifanya, yule ambaye anaweza kutusema vibaya, huyo mtu akamatwe na atupwe ndani ya maji, kwa sababu tuna vijana ambao walikatika miguu, tuna vijana ambao walipasuka vichwa, tuna vijana ambao wana majeraha makubwa sana, na wengine walikufa na wengine tulizika kwa ajili ya kutetea hii nchi yetu, huu udongo wetu wa Kongo. Lakini wewe unasimama unaanza kutusema vibaya na hauyaenda ku champ de bataille hata siku moja. Unastahili zawadi gani? Sisi inafika wakati tunanunua silaha, tunanunua na risasi na tunatoa na mioyo yetu sisi wenyewe tunaenda pambana, lakini nyuma unabaki unatusema mubaya. Kwa hiyo tutakuachia Mungu akushughulikie. Swala la kwanza honorable alituswali juu ya 4 millions ambayo iko natoka ku ministère ya défense na vile vile ministère ya budget inajua. Na huwa wanatuambia kwamba kuna wanotable ambao huwa wanapewa zile franka na zinakuja kwa wazalendo, si ndio? Na hakikisha mbele ya serikali na mbele ya population yote ya Uvira, population yote ya province yetu ya Sud Kivu, ya kwamba hizo pesa ziko zinakuliwa huko huko Kinshasa. Honorable, na sio tu hii province yetu ya Sud Kivu, hata province ya Nord Kivu iko nalalamika vile vile, maana kila wakati tuko tunazungumza na wenzetu wanatuambia ya kwamba hizo pesa haziafikaka huku mu province yetu ya Sud Kivu na Nord Kivu haziyafika. C'est-à-dire zile pesa muzitafutie kule kule Kinshasa ndo kwenye ziko. Kwa kuongezea pale, wakati wanaposema ya kwamba wanazipatiaka ba notable ba province yetu ya Sud Kivu, ba notable tunawajua. Wewe uko baadhi ya wale wa notable. Est-ce que banakupatiaka eko? Nani? Honorable Bitakwira iko parmi bale ba notable. Tuko na Amini Kabaka iko parmi bale ba notable. Tuko na président wa assemblée d'ailleurs, Aimé Boji ni mtoto wa province ya Sud Kivu. Tuko na wa honorable wengi sana na wengine hawa ambao ndo wa notable wa province yetu ya Sud Kivu. Ina maana zile pesa tuzitafutie kwenu nyinyi wa honorable, ndo wa notable wa Sud Kivu. Si ndio raia? Asante sana. Kwa hiyo question namaliza kuijibu ya kwamba hatupataki kitu. Nitazungumza juu ya ba pétrolier. Ni kweli bakaka zetu, bamama zetu, badada zetu, badogo zetu banaochuruza essence balijipa moyo, bakasema ya kwamba bawe wanafanya contribution kwa sisi wazalendo. Maana ukiangalia kiwango chenye ba pétrolier banatoaka kwa serikali yetu ya Kongo ni $600 ku citerne moja. Sasa wakasema kwamba tunaongeza na kwa $1000 ku citerne moja. Donc ile $600 ni ya serikali, Na ile 400 dolari ni ya sisi wazalendo. Lakini cha mshangao, tulifika moment donné mwaka jana tulikuwa tunapata, lakini nafika hii mwaka tunakuya hapa Uvira, gavana wetu akasimama hadharani. Baadhi ya raia wa Uvira mlisikia na mliona kwa macho ya kwamba zile pesa hazitakuwa tena zinatoka kwa wazalendo, zinaenda zitafanya kazi sijui kwa government, sijui wapi na wapi. Na kile sisi wazalendo katiuma mioyo sana, tukataka tufanye bras de fer, wakasema ya kwamba bataleta waibu, tutapambana nao. Sisi wazalendo kama vile mnatujua, hatukuingia uzalendo juu ya pesa, hatukuingia uzalendo ya kwamba tupigane na jeshi letu la FARDC. Hapana, tukanyamaza kimya. Mheshimiwa, mpaka hii leo hizo pesa ziko zinakuliwa na gouvernorat. Tunakutuma wewe kama vile mwanabunge usimame na ufike pale uambie wakupatie hesabu ya camions zenye zishaingia tangu mwezi wa pili, si ndio tulifika hapa mpaka hii leo, zile pesa wakukabidhi nazo kama élu du peuple, alafu tuletee sisi wazalendo. Na hizo pesa ni 400 dolari ku citerne moja. Utapiga hesabu huko zitakuwa ngapi? Mnaweza tutalalamika tena njaa? Labda nyuma yangu kunaweza kuwa mtu wa province anaweza pia kusema tunawapatiaka chakula. Leo hii sitawafichika. Tulienda pale balitupatia 10 millions ya francs congolais. Na zile 10 millions walizigabua ku 4 coordination. Kila coordination ilitoa ilipeleka 2 millions 500. Na ile 4 coordination, kila coordination iko na 25 mouvement à 26. Donc kila mouvement ilikuwa inapeleka 10 dollars. 10 dollars itafanya nini, wandugu wapendwa? Mambo yote tunayaweka wazi mbele yako ya kwamba hakuna kitu kenye gouvernorat yetu inatupatiaka sisi wazalendo kutuappuyer, kutuweka ligoti kumgongo. Raia nawaza mnasikia. Kwa niaba ya jeshi letu la FARDC, kamanda wa 33e région militaire yeye anatupatiaka chakula ku ligne de front quelquefois, haiko kila mara. Saa moya tunaendaka omba ndugu zetu wa FARDC, kwa sababu tulisema kule ku front ya kwamba FARDC anajenga hapa na sisi tunajenga hapa, ili tuwe tunaangaliana. Mnajua ya kwamba kwenye jeshi letu la FARDC wa traîtres ni wengi, tuwe tunaona anatembea namna gani, anaenda namna gani. Sasa inafika wakati sisi tunakosa chakula, kama mama zetu, baba zetu hawakutupa chakula kinaisha, tunakimbilia kwa FARDC, wanatuambia sisi chakula inakuja kwa mpango, kwa gharama, soldat anakula pesa ngapi kwa siku, na inafika wakati hawatatupa chakula, tunakuwa na njaa. Namalizia kwa hiyo swali. Swala la pili, uliuliza juu ya prime ambayo tulipata. Naona wakuu wanaingia. Nani? Mlete huku mbele, huku mbele. Karibu sana, karibu. Viongozi ambao wanaingia ili nao wamalizie, lakini labda nitawarappeler nabo kwenye hizi maswala tatu ambazo Mheshimiwa Claude Misare ametuswali. Mokordo walituuliza kwamba ile 4 millions ya dolari yenye inatokaka Kinshasa mu finance na mu finance, eske sie wazalendo tunazipataka? Swali la kwanza. Swali la pili, Juu ya pesa za wapétrolier, wapétrolier wanakusanyisha pesa, eske zile pesa tunazipataka? Na swali la tatu juu ya prime ile ambayo tuliweza kupana. Bo, nitawaambia juu ya prime ya kwamba ni pesa ambazo zilitoka kwa government yetu ya Congo, kama vile Mheshimiwa Claude Misare alisema, sisi tuliona ni watu wa défense ambao walileta zile pesa. Ni kweli tulizipokea, lakini zilikuwa ndogo sana, hazikupata wazalendo wote. Et d'ailleurs bali cibler tu kuanzia front ya Plaine de la Ruzizi, kwa sababu hiyo kipindi tulikuwa bado tuko Runingu, tuko Biriba, kuanzia Plaine de la Ruzizi mpaka Makobola mpaka Point Zéro. Basi wenyewe walikuwa Mwenga, wenyewe walikuwa Shabunda, wenyewe walikuwa Kalehe, wenyewe walikuwa wapi, hawakupata ile pesa. Ile prime ilikuja tu juu ya hizi front, na walitupatia pesa ambazo zilikuwa hafifu sana, ndogo sana. Kwanza zilileta pako, anasema no, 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 hiyo ilikuwa ni haki yangu, lakini kwa sababu sisi ni wazalendo, tuna upendo wa kutosha, wengi walikubali na tukadiviser diviser kile kidogo kidogo yenye tulipata. Comme recommandation yetu, tunaomba Mheshimiwa Honorable Claude Misare afike kule kwenye ngazi za juu, awaambie ya kwamba tunaomba sisi wazalendo prise en charge totale. Nawaza mnanisikia? Tunaomba prise en charge totale, yaani kuanzia kudawa, kuanzia kuchakula, kuanzia kurisasi, vyote vyote, kwa sababu tuko tunapigania nchi yetu ya Kongo. Basiweke ubaguzi, maana jeshi letu la FARDC haiko wao ndio wanapigana tu, na sisi tuko kwenye shamba la vita. Kwanza sisi ndo tunabakiaka mu front, banatuacha, banakimbia. Sisi ndo tunaanzaka na front na kumaliza ni sisi. Wao tu wanakuyaka kuyaka tu hivyo, isipokuwa tu hii jeshi la Hiboux yenye mliona yenye tuko nao bega kwa bega, nao wale ni wazalendo. Hapana, hao wengine wa Guépard wakifika Uvira ni kupiga masasi tu, watu wote wasambaratike. Deuxième recommandation yetu ni kusema ya kwamba yeye honorable aende afanye enquête juu ya ile 4 millions yenye iko natoka, kisha atuletee majibu hapa Uvira. Troisième recommandation, vile vile afike gouvernorat awaulize ile 400 dollars ya wapétrolier inaendaka wapi? Wazalendo mbona wako njaa? We ni mwanabunge, bakupatie mapreuves kumeza jinsi wanapatiaka hiyo chakula au hapana? Nyamba nyamba bazilete. Sawa. Labda ya mwisho nitasema juu ya référendum ambayo mheshimiwa alizungumuza. Mimi niliona tangazo la opposition. Vijana wetu wa Uvira wenyewe wako mu opposition waliandika ya kwamba watafanya marche ma réseaux sociaux. Tuliwaambia hivi, sisi wazalendo tutawachapa mpaka watachaka. Sisi wazalendo tutawachapa mpaka watachaka. Sisi tuko kwenye vita, tuko ku ligne de front. Adui iko Kamanyola, adui iko Kageregere, adui iko hapa juu nani Bijombo, adui iko Minembwe. Na waza mliona wakina Nyarugabo na wengine wote walikusanyika Minembwe, wanageuza Minembwe kuwa ni territoire ya Haut Plateau. Hiyo mambo ambayo tulipingaka na kizazi na kizazi haitafikaka. Sasa weye unaenda kuungana na wale, kwa sababu wale wa opposants wote ni wa M23. Unaenda kuungana nao, asema utakuya fanya marche hapa Uvira, tutakupiga mpaka utachaka. Muwaambie vizuri. Na yule ambaye ana mtoto Mwambie vizuri, wapande ndege waende fanyizia manifestation wapi? Kinshasa. Wapande ndege waende fanyizia manifestation yao Kinshasa. Sisi hapa tuko tunawaza gisi ya kupigana na adui tu, lakini hautaleta tena vurugu ya referendumu. Panda Kinshasa uende fanyizia kule. Hilo ni onyo letu la mwisho. Kwa heshima tamrudishia megaphone, lakini nawaza ashamuona kiongozi Kordo wa Rada anafika hapa, naye atakuwa na neno. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu.